إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yoyote ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam kuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma inwanuha yaqul: hadha ash-shab wa'adahu ar-rahmanu bidhillin yawma la dhilla illa dhilluh. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kijana huyu Allah amemwahidi kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, sote tunapitia katika uzoefu, katika experience ya jua. Tazameni joto ndani ya Kizingitini, tazameni wakati wa joto, jua linapokuwa kali, namna mnavyohisi dhiki na tafash, kwa sababu joto ni kali sana na jua yachoma sana, ili hali jua iko mbali na sisi takriban mail milioni 92, mail milioni 92 na nukta kadhaa.
Lakini utadhani iko kichwani hapa, namna tunavyosikia jua na namna tunavyosikia joto. Sasa siku ya Kiyama, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa jua litasogezwa karibu na vichwa vya watu, jua litakuwa mbali na vichwa vyetu qadru mil, ni kama vile umbali wa maili moja. Subhanallah, kutoka mail milioni 92 na nukta kadhaa inasogezwa kichwani kama maili moja tu. Watu watatokwa na majasho ala qadri dhunubihim wa khatayahum, kutokana na kadri ya madhambi ya mtu, makosa ya mtu. Kila mtu atatokwa na majasho kama bwawa, kama swimming. Mwingine majasho yake yatamtoka mpaka yatamfikia katika magoti yake. Mwingine jasho lake litapanda mpaka katika tumbo lake. Mwingine jasho lake litamfikia mpaka katika koo lake. Mwingine atamezwa na jasho lake, jasho lililokuja kama mfano wa maji. Watu wa aina saba peke yao ndio watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, kwa mujibu wa hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Sab'atun yudhilluhum Allahu yawma al-qiyamah yawma la dhilla. Sab'atun yudhilluhum Allahu yawma al-qiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Watu wa aina saba Allah atawapa kivuli maalum, hawatopata mtihani wa jua wala wa joto wala wa majasho, hawatofedheheka wala kudhalilika. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Allah, kuna watu wa aina saba tu atawapa kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah, kama alivyopokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 6805, na akaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1031. Watu wa aina saba watapewa kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah peke yake. Mtu wa kwanza, imamun adil, kiongozi mwadilifu anayetenda haki sawa kwa raia wake wote. Mtu wa pili, washabun nashaa fi ibadati rabbih, na kijana aliyekulia katika ibada ya Mola wake. Hanian thumma hanian laka ayuha shab almutamassik birabbihi wa bidinihi. Hongera ewe kijana uliyeshikamana na Mola wako, ukashikamana na dini yako, ukashikamana na ibada ya Mola wako. Mtu wa pili katika watu wa aina saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, washabun nashaa fi ibadati rabbih, na kijana tangia anazaliwa amekulia katika ibada ya Mola wake, anatafuta radhi za Mola wake, anatafuta taa ya Mola wake. Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam anasema huyo kijana Allah atampatia kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Kwa kuwa leo sikusudii kuishi na hawa watu wa aina saba, bali nakusudia kuishi na kijana, basi niseme kwa haraka haraka hawa watu wa aina saba. Mtu wa kwanza kiongozi mwadilifu, na mtu wa pili kijana aliyekulia katika ibada ya Mola wake. Mtu wa tatu wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Khamsa salawat, adhana tu akisikia naacha kila kitu, huyo Allah atampa kivuli siku ya Kiyama. Na msukosuko wa Kiyama utaanza mara baada ya watu kufufuliwa. Advertise ya kwanza, tutafufuliwa tukiwa uchi wa nyama, hatuna nguo hata moja, hatuna viatu hata moja. Kila mtu atasema ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi, ewe Allah nafsi yangu leo. Yawaddu almujrimu yawmaidhin law yaftadi, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmaidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Muovu atatamani ndugu zake, watoto wake, mke wake, watu wote waliopo ardhini Allah wachukue kama fidia, yeye aokoke, apone, asipate adhabu ya Allah. Advertise ya kwanza, jua litakuwa kali, watu watakwenda kwa Nabii Adam alayhi salam, wewe ndo baba yetu, tuombee kwa Allah takhfifi ya jua. Atasema mimi niliambiwa usile tunda peponi, nikaasi amri ya Allah. Mola wangu leo ameghadhibika, amekasirika, hasira ambayo hajapatapo kukasirika kabla yake na hatokasirika baada yake. Nendeni kwa Nuh, Nuh na yeye atashindwa. Nendeni kwa Ibrahim, atashindwa. Nendeni kwa Musa, atashindwa. Nendeni kwa Isa, atashindwa. Wote watasema nendeni kwa Muhammad, Imamul Anbiya wal Mursalin. Habari za kiyama ni nzito sana ndugu zangu. Mtu wa kwanza atakayepewa kivuli ni kiongozi mwadilifu, na mtu wa pili kijana aliyekulia katika ibada ya Mola wake, na mtu wa tatu mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, na mtu wa nne wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah, na ni mtu ambaye aliyeitwa, aliyetakiwa na mwanamke mzuri mwenye mapesa, mwenye vyeo, anamtaka azini naye, yeye akakataa, akasema inni akhafu Allah, hakika yangu ninamwogopa Allah. Allah atampa zawadi ya kivuli siku ya Kiyama. Na ukishapewa kivuli, anta minal faizin, bila ya shaka umekwisha fuzu, hautokwenda motoni insha Allah, bali utakwenda katika janna ya Allah. Ama mtu watano, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynah, ni mtu ambaye ameketi peke yake akamkumbuka Allah, neema alizomfanyia, namna alivyomhidi, namna alivyomfanyia, machozi yakamtoka. Ama mtu wa sita, wa rajulani tahabba fillah Ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah wakakutana kwa ajili ya Allah, ikibidi kuachana wakaachana kwa ajili ya Allah. Na mtu wa mwisho, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ni mtu aliyetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia kwa usiri wa hali ya juu. Mkono wa kulia umetoa mpaka mkono kushoto haujajua mkono wa kulia umetoa kiasi gani. Ikhwata alislami wal iman, ayuha shabab, enyi vijana wenzangu, kijana aliyeahidiwa kivuli na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kijana ambaye amekulia katika ibada ya Mola wake. Lazima ufahamu ya kuwa siku ya Kiyama kuna mahakama. Ikiwa mahakama za duniani zinatutisha, ikiwa una kesi kotini, utaomba dua zote, utawaambia maustadhi na mashekhe, niombee dua, kesho ni judgment. Waogopa judgment za duniani, kuna judgment siku ya Kiyama. Hakimu ni nani? Alaysa Allahu biahkamil hakimin? Allah ndio hakimu, hahitaji mashahidi, hahitaji wazee wa baraza, hahitaji lawyer, hahitaji wakili. Mikono yako itasema, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tutaziba midomo yao, mikono itasema ya Rab, nimekaba sana, nimeiba sana, nimepora sana, nimeua kwa mikono yangu. Mikono yako itakutolea ushahidi, itakufedhehesha siku ya Kiyama. Miguu yako itasema ya Rab, alikuwa akinipeleka kwenye haram taimu zote, nimeenda sehemu fulani, sehemu fulani. Leo uko cool, huna wasiwasi. Akhera mpaka ngozi yako itasema. Hatta idha ma jauha shahida alaihim sam'uhum, hatta watakapoletwa mbele ya moto wa Jahannam, shahida alaihim sam'uhum, masikio yatatoa ushahidi, ya Rabbi, ameniumiza sana kwa miziki na kwa manyimbo na kwa haram. Mdomo umefungwa, unashindwa kuongea. Shahida alaihim sam'uhum, masikio yatawatolea ushahidi. Wa absaruhum, na macho yatasema ya Rab, nimeangalia filamu mbalimbali za haram. Subhanallah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kuwa ngozi itaongea, ngozi yako itaongea. Mwanadamu atakapofunguliwa mdomo, sema sasa, mikono yako imetoa ushahidi, umemwaga sana damu za watu. Vijana wa Kizingitini, mnajua kesi ya kwanza yaumul qiyama itakayosikilizwa na Allah ni kesi ya kumwaga damu. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuqda yawm alqiyamati baina alibadi fi ad-dima. Kesi ya kwanza, kesi ziko nyingi sana, mashakil ni nyingi sana duniani, kuna kesi nyingi, akhera kesi zitakuwa nyingi sana. Watu wote kuanzia baba yetu Adam mpaka wa mwisho tutaletwa katika kiwanja kimoja.
Kila mmoja ana mashakili zake, madhambi yake, makosa yake, maovu yake, pamoja na uwingi wa kesi. Allah atasema mahakama yangu kesi ya kwanza itakayosikiliza kesi ya watu wote waliouawa, na wale watu wote waliouawa watafufuliwa yaumul qiyama, damu ikiwatoka wanakwenda katika mahakama ya Allah. Asasema ya Rab, tazama damu yangu, fulani bin fulani aliniua duniani, fasalhu bima qatalani, muulize kwa nini alinidhulumu na aliniua. Kijana atakayepona siku hiyo ni kijana atakayekuwa anashikamana na ibada ya Mola wake. Koti ya Allah, mtu wa kwanza kuletwa ni manabii na mitume. Naam, manabii wa Allah, mitume wa Allah wataletwa katika koti ya Allah, wataulizwa na Allah. Ukienda katika Suratul Maida, msikilize Allah anasemaje: yauma yajma'u Allahu ar-rusul fayaqulu madha ujibtum. Subhanallah, kumbukeni Allah atakapowakusanya mitume wote kuanzia Nuh mpaka Muhammad, wataletwa kotini, wataulizwa vipi watu wamewajibu, vipi wamepokea message zenu. Mitume watasema qalu la ilma lana, ya Rab, sisi hatuna ilmu zaidi yako, innaka allamul ghuyub, wewe unajua zaidi ilivyokuwa. Nuh alayhi salam ataulizwa, umeishi duniani zaidi ya miaka 950, umefikisha da'wa? Ulifikisha dini yangu? Uliwafundisha watu? Atasema naam. Ataambiwa leta mashahidi. Atasema mashahidi wangu ni ummatu Muhammad. Ummatu Muhammad tutaletwa. Mnamjua huyu? Naam, huyu ni Nuh. Kweli amefanya da'wa huyu? Naam, amefanya. Mmejuaje nyinyi? Nuh alikuwa ni mtume wa kwanza na nyinyi mlikuwa ni umma wa mtume wa mwisho. Tutasema tumesoma kwenye Qur'ani, ya Rab, inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabl an yatiyahum adhabun alim. Ndugu zangu, mitume katika Suratul A'raf, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin, tutawauliza wote ambao wametumiwa mitume mbalimbali, tutawauliza hadi mitume wenyewe. Kila mmoja wetu akaya akifahamu ya kuwa kiyama kiko karibu. Mimi nimetoka Dar es Salaam, masiku mawili kutoka Dar es Salaam nikaja kupumzika Kilifi, siku ya pili nakuja huku. Wallahi nasema kutoka Dar es Salaam kuja Kizingitini ni mbali kuliko kwenda akhera. Allah wakati wowote atakuchukua, na akichuchukua mambo yameishia hapo, utakwenda kaburini, hakuna atakayekusaidia. Naam, fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Mwishoni mwa Suratul Hijr Allah anaapa, anasema naapa kwa jina la Mola wako mlezi, tutawauliza wote juu ya yale waliokuwa wakiyafanya duniani. Wewe hapa leo jione ni mjanja, jione una nguvu, jione hakuna anaweza kukubabaisha. One day yes, iko siku utakufa, utakwenda kwa aliyekuumba, Mola wako, muumba wako, mlezi wako, Allah alladhi rafa'a as-samaa bila amad Aliyenyanyua mbingu saba bila ya nguzo. Tazameni mbingu, nani anazuia? Allah jalla fi ula. Katika suratu As-Saffat ukienda aya nambari 27 anasema lazima usimamishwe katika mahakama yake. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, hakika yao leo ni wenye kuulizwa. Vijana, kijana anayetaka kuwa salama salmin siku ya kiyama amshike Mola wake hapa duniani, aishike ibada ya Mola wake. Lakini maal asaf, cha kusikitisha na kushangaza, vijana wengi wa Kiislamu hawataki kuswali. Wao na dunia, dunia na wao, na wao na starehe, starehe na wao. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia si chochote si lolote, ni starehe ndogo yenye kudanganya. Msidanganyike enyi vijana, Ibilisi asiwadanganye enyi vijana. Allah anasema katika suratu Fatir, ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqq, enyi watu kumbukeni ya kuwa ahadi ya Allah ni ya haki. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, maisha ya dunia yasiwadanganye. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwadanganye shaitan, mdanganyaji shaitan asiwadanganye. Inna shaitana lakum aduwa, hakika ya shaitani, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika ya shaitan amekuwa kwenu nyinyi ni adui, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, hakika si vinginevyo shaitan anachotaka, anataka kusomba watu wengi, kuchukua watu wengi, anawaita watu wake ili wapate kuwa miongoni mwa watu wa motoni. Naam, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Allah anasema hivi, hawa hawadhani ya kuwa iko siku watafufuliwa. Liyaumin adhim, kwa ajili ya siku iliyotukufu, siku nzito. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote watasimama katika mahakama kwa ajili ya Allah Rabbul Alamin. Kijana mwenzangu, nataka ukumbuke ya kuwa ujana ni neema kubwa sana, na vijana wamemsaidia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akina Umar, Uthman, Ali, Talha, Abdurrahman ibn Auf, Bilal ibn Rabah, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Vijana ndio waliosimama na Mtume Muhammad, dini ikaweza kutufikia hapa. Lakini leo tazameni misikitini, vijana wengi wa Kiislamu wakiswali salatul Jumua na salatul Eid, full stop, kama vile wameingia mkataba na Allah. Allah anataka khamsa salawat, sala tano. Allah hataki umswalie kwa wiki mara moja. Akikupa riziki kwa wiki mara moja, wanungunika wewe. Maisha gani haya? Maisha magumu sana mwanangu, hali mbaya sana mwanangu, hali mbaya kwa sababu hautaki kumtii, kumwogopa yule aliyekuumba akakuleta duniani. Katika Jamiu Tirmidhi, Hadithi nambari 2417, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'i khisal. Unyayo wa mja, miguu ya mja haitonyanyuka kwenda popote pale siku ya Kiyama mpaka kila mtu aulizwe maswali manne. Maswali manne ni yapi haya maswali? Kipi alichokisema Mtume Muhammad? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Unyayo wa mja hautokwenda kulia wala kushoto siku ya Kiyama. Fadhalika yawmaidhin yawmun asir. Allah anasema siku ya Kiyama ni siku ngumu sana, ni siku nzito sana. Yauma yafirru almar'u min akhihi, ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake wa damu, wa ummihi, bali atamkimbia mama yake mzazi aliyembeba tumboni miezi 9. Utamtosa mazima mazima, utasema ya Rabbi nafsi. Wa ummihi wa abihi, atamkimbia mtu mama yake na baba yake. Wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia mtu mke wake na watoto wake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnih, kila mtu siku hiyo ni ya Rabbi nafsi. Tutaitwa mmoja mmoja, tutaulizwa maswali manne katika maswali mengi sana. Swali la kwanza, an umrihi fima afnah, nilikuumba nikakupeleka duniani ukaishi miaka 50 au miaka 60 au miaka 70, umri wako uliumalizia malizia vipi? Umri wako wote ulikuwa ukifanya nini? Anakuuliza nani? Mfalme wa wafalme aliyekuumba. Swali la pili, wa an shababihi fima ablah, ujana wako uliuchakaza kwenye nini? Uliupeleka kwenye majaribio gani? Ujana wako uliupeleka kwenye mitihani gani? Utaulizwa juu ya ujana wako. Hata kama utakuwa mzee utaulizwa pia ujana wako, na kijana utaulizwa na ujana wako. Mikono itasema ya Rabbi, aka mzee wa jobless. Miguu itasema ya Rabbi, aka mzee wa gomba. Mikono itasema ya Rabbi, aka mtu wa starehe huyu. Ngozi itasema nimegusa sana wanawake. Ujana wako uliumalizia kwenye mitihani gani? Swali la kwanza, umri wako. Swali la kwanza utaulizwa juu ya umri wako, uliumalizia kwenye nini? Kwenye dini, kwenye dunia. Swali la pili, ujana wako uliufanyia nini?
Uliuchakaza kwenye nini? Kuna vijana wa Kiislamu lau sura zao ukitazama, ana miaka 20 utadhani ana miaka 70. Gomba imemchosha, bangi imemchosha, muda wote kainama, anayumba tu kama feni ya msikitini. Utaulizwa. Jambo la tatu, wa an malihi min aina iktasaba, mali yako, pesa zako ulizitoa wapi wewe? Jambo la nne, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Jambo la tatu, mali yako umeichuma wapi, umeitolea wapi na umeitumia kwa njia gani? Jambo la nne, wa an ilmihi madha amila bih, ilmu yako utaulizwa uliifanyia nini. Vijana mukae mukifahamu ya kuwa mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya ujana. Nguvu zako, Umar ametoa nguvu zake katika dini, Salman ametoa nguvu zake katika dini. Wewe nguvu zako zinakudanganya, kazi yako kupigana na watu, kazi yako kuumiza wenzako. Allah anakushuhudia. Allah anasema, alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi hajui ya kuwa Allah anamuona? Ujana ni neema kubwa sana ikiwa tutautumia kwa ridhaa za Allah, na ujana ni mtihani mkubwa sana ikiwa tutautumia kinyume na alivyotaka Allah jalla fi ulah. Nataka nihitimishe khutba yangu. Vijana saba wa pangoni na mbwa wao, Ashabul Kahfi, wametajwa ndani ya Qur'an, wamekataa kukufuru. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, ni vijana waliomwamini Allah wakamshika Allah. Allah akasema nimewaongoza na kuwaongoza katika njia ya haki. Allah aliwalaza miaka 310 katika pango. Vijana saba walikuwa na iman, wametajwa ndani ya Qur'an. Nabii Ibrahim alayhi salam aliyevunja vunja masanamu akiwa kijana. Qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Walimwambia twende out tukasherekee leo siku ya masanamu. Kasema ninaumwa, mimi ni mgonjwa, siwezi kwenda. Wametoka wote, akaingia kwenye jumba la masanamu, akashuka, akachukua shoka, akasema nyinyi mnaabudiwa kinyume cha Allah, nyinyi si Mungu. Akavunja masanamu yote, akambakisha sanamu moja, akaweka shoka katika bega lake. Wamerudi wamechanganyikiwa, miungu yao imevunjwa vunjwa. Nani amevunja? Wakasema Ibrahim. Akaitwa, wewe ndio umevunja masanamu yetu? Akasema aliyevunja ni mkubwa wao. Fasaluhum in kanu yantiqun, waulizeni kama wanaweza kutamka. Qur'ani imemtaja ni fatan, kijana ametumia nguvu zake kwa ajili ya Allah na sio kwa ajili ya dunia na dhulma za dunia. Ndugu zangu Waislamu, vijana, Bwana Mtume anasema ightanim khamsan qabla khamsin, faidika na matano kabla ya matano. Shababaka qabla haramik, utumie ujana wako vizuri kabla haujawa mzee, na usije ukadanganyika ukasema babangu amefariki akiwa na miaka 100 na mimi inshallah nikifika 60 70 nitatubu. Umeingia mkataba na Allah? Je, hujawahi kuona vijana wenzako wakifa wakiwa wadogo, wakienda kwa Allah wakiwa wadogo?
Je, wajua kesho utafanya nini wewe? Mwisho, Abdullah ibn Mas'ud alisema kunna shababan inda rasulillah ma najidu ma natazawwaju bihi, tulikuwa vijana mabarobaro wengi sana, tumemzunguka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mabachela tulikuwa wengi, hatuna uwezo wa kuoa. Mtume akatuhimiza akasema, ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, enyi organization ya vijana, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza kuoa miongoni mwenu aoe haraka sana. Fa innahu aghaddu lilbasar, ndoa itafanya macho yako yatulie. Kijana bachela, wanawake wote wazuri mbele yake, akipita huyo anasema cheki bomba kweli, akipita huyo anasema cheki beautiful kweli, ye kazi yake ni cheki cheki tu. Ndoa huhifadhi macho yako, wa ahsanu lilfarj, lakini pia uhifadhi utupu wako, huwezi kufanya madhambi na maasi. Wa illam faman lam yastati' fa alayhi bisawm, na asiyeweza afunge, fa innahu lahu wija, funga kwake ni kinga. Vijana wa Kiislamu, badilikeni na kuacheni swali moja tu, nashuka juu ya mimbar. Allah leo apende amlete Mtume Muhammad dakika 10 Kizingitini, akikuona physical appearance yako atafurahi, atahuzunika. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهد شبابنا، اللهم واهد بناتنا، اللهم واهد أولادنا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا يا رحمن، يا من علم القرآن، ردنا إليك ردا جميلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Sema ashkuruka au nashkuruka ala ma qaddamta lana wa sanakuna yaqidhan naruddu kulla su'in yuradu bina hatta tabqa ala raunakina wa jamalina insha Allah. Tukushukuru kwa kutuelezea ya kheri ya kutufahamisha. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe ni wenye kusikiliza na kuyafuata. Alhamdulillah, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata wageni hapa kwetu tangu jana, tuko nao kwa kila njia. Tuwashukuru kwa sababu watoka mbali, kama anavyosema toka Tanzania, kupanda magari kushuka, kupanda magari kushuka, paka kupanda maboti kufika paka kwetu visiwani. Wameata mafamilia zao, wameata kila lao la kheri mpaka kufikiria katika sehemu zetu hizi, katika mji wetu wa Kizingitini. Alhamdulillah, tushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wazee wetu walochangulia, mashekhe wetu wa Kizingitini kuasis msikiti huu wa Kizingitini mkubwa, Masjid al-Jami. Wakaona msikiti huu ndio msikiti mkubwa na wakaufanya kwa ukubwa wakati huo. Lakini leo imeniangukia fikra Kwa kuwa msikiti wetu leo umekuwa ni mdogo, ni msikiti wa zamani, ina maana yahitajika, kama vile tumeuona leo umekuwa mdogo, watu wamebakia nje wengi, ina maana yahitajika msikiti uongezeke kivingine. Sema hatuna uwezo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia uwezo kwa fikra zetu, atatupatia uwezo kwa watu ambao wataona hili lahitajika lifanywe kwa sababu ni jengo la Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe kama misikiti mingine ya sehemu nyingine, kuongezwa juu na chini ili upate nafasi insha Allah. Kwa hivyo hatuna ya zaidi, ni kuwashukuru wote insha Allah, wageni wetu ambao watoka mbali, na kuombea Mungu insha Allah kila hatua yao iwe ni kuongezewa thawabu, kila hatua zao iwe ni kufutiwa madhambi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خيرا. Leo inshallah shekhe ziara yake atakuwa ni Chundwa baada salati al-maghrib, ndio atakuwa na muhadhara inshallah leo. Kijaliwa inshallah asubuhi atakuwa na muhadhara wa mama katika msikiti huu mkubwa, alafu inshallah magharibi yake atakuwa na muhadhara kesho inshallah, au kijaliwa faza biidhnillahi alkarim. Baada hapo atalekea Lamu, ataendelea na ziara yake inshallah mpaka Malindi, mpaka Mombasa inshallah. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na msafara wake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa ndani ya msikiti huu wa Jamia hapa Kizingitini, tukutana na mzee wetu Sheikh Hassan. Ni miongoni mwa wazee katika mji huu wa Kizingitini, lakini pia ni katika wanazuoni ambao wanaendeleza harakati za kugawa ilmu katika mji huu wa Kizingitini. Naye tuweze kuzungumza naye juu ya kile ambacho Sheikh amekizungumza na lipi la kuambia vijana. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa faida mtazamaji, tuambie jina lako, nafasi yako pia.
Jina langu ni Sheikh Hassan Omar Uthmani, ambao ni soma hapa Kizingitini, kisha bahati nzuri nikatoka mpaka ndani Jamia Islamia Madina, katakharaji Kuliatul Hadithi wa Dirasat Islamia, na muda wote huo baadaye nimekuja hapa na mpaka sasa niko hapa ndiye mudiri. Nimesomesha, tumetoa wanafunzi alhamdulillah, ambao madrasa hii ndiyo msingi ambao tulikuwako, ambao ndio wanazuoni wengi wa Afrika Mashariki ambao wametoka huko, ambao ilikuwa ni muasisi wa madrasa hiyo ni Sheikh Haris Saleh, ambao amekwenda mbele ya Mungu, katoa wanazuoni wengi, Sheikh Muhammad Sharifu, Sheikh Muhammad Famao na wengineo, na sisi wajukuu wa hao Sheikh Haris, na tuendelea vizuri na alhamdulillah tushukuru Sheikh jana, kuanzia jana muhadhara wake haswa walilenga mahala muhimu kulingana na mazingira ambayo anakwenda katika kisiwa chetu hivi kuhusu mambo ya islahi, kwa sababu kuna zogo baina ya vijiji na vijiji. Kama ile hutuba ili darasa lilipangika haswa kuhusu mambo yaliyo, kwa sababu sahihi kijiji hichi na kijiji hichi watoto shababu wanapigana. Kwa hivyo muhadhara ulikuwa umelenga, na hutuba ya leo kuhusu shababu, yani kitu ambacho muhimu sana, kwa sababu shababu wameathirika sana, wamesahau kwamba kuna siku tutakwenda kuhesabiwa. Kwa hivyo kumbusho kama hili ni kukumbushana, asa inshallah wakanufaika mashababu, kwa sababu hutuba imelenga shababu na kuhusu mawqifu ya siku ya Kiyama. Shekhe ameeleza vizuri na mashababu wamehudhuria msikitini kwa wingi. Kwa hivyo tutaraji inshallah iwe hutuba imeathiri sana mashababu.
Asante sana Sheikh. Taban, mtazamaji wa Kishki TV, ni Sheikh Hassan hapa akijaribu kuzungumza kile ambacho Sheikh amekiwasilisha tangu katika mhadhara wake jana, lakini pia leo ambacho amekizungumza katika hutuba hiyo. Asante, naitwa mwana wa Maalim Mashi. Nitakufuata hapa, nafungua kidogo. Hutuba ya swala ya Ijumaa imemalizika hapa pamoja na swala ya Ijumaa pia muda mchache uliopita katika msikiti huu wa Jamia uliopo hapa katika mji huu wa Kizingitini, Ndani ya kisiwa cha Pate katika kaunti ya Lamu Mashariki. Ni hutuba pengine tutaraji imeweza kuwasilishwa katika lugha nzuri ambayo labda kila mmoja ameweza kufahamu kwa namna yake. Hapa ni nje ya msikiti, tutakwenda kuzungumza na baadhi ya waumini ambao walikuwa ni sehemu waliohudhuria hutuba hii, kile ambacho wamekichukua, kile ambacho wamefaidika kwa upande wao. Kushoto kwangu niko na mzee wangu, ni mmoja kati ya wale ambao walikuwepo katika msikiti huu na pia ambaye alikuwa akiufuatilia hutuba hii kwa uzuri zaidi. Mzee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuambie kwa mtazamaji anayekutazama, jina lako, unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi hasa ni mkazi, jina langu kwanza ni Muhammad Sharif Mzee, ni mkazi wa hapa Kizingitini na Mbwajumali, vijiji zote zangu, baba wa Kizingitini, mama wa Mbwajumali.
Haya, mzee wangu, utakatuambie vile ambavyo umeisikiliza hutuba, lipi ambalo umelichukua, kipi ambacho umefaidika nacho kwa upande wako?
Naam, hotuba ya leo aloleta shekhe ni hotuba haijatokea kabisa katika eneo la kijiji hizi vijiji zetu, na tulipopata walishi wote vijiji Pate, Chundwa, Kizingiti hapo Rasini, Muyabogi, Mbwajumali, Wasiu, basi tumeenea huu msikiti tuko hivi mpaka juu ya sakafu huko. Tunashukuru sana hotuba yake shekhe mzuri sana, wala haijatokea, na leo tunaona kama tulioko peponi sisi hapa.
Allahu Akbar. Shekhe hutuba yake amezungumza sana na vijana. Wewe kama mzee, vijana unaishi nao, unawaona, una lipi la kukazia kuwaambia vijana kuhusiana na hichi ambacho shekhe amekizungumza leo?
Mimi ambapo nataka hawa vijana ambapo wachukue wito wa shekhe huu, ambapo waandame hii sistemu ambapo aloitoa shekhe, na kama alikuwa ni wapotevu warudie nyuma kwa siku ya leo.
Asante sana. Ni moja tu kati ya wale ambao walikuwepo katika hutuba hii, lakini pia hapa kuliani kwangu yupo kijana, ni mmoja mwa wale ambao walikuwepo katika hutuba hii. Kumbuka hutuba hii shekhe alizungumza sana na vijana, na hapa nipo na vijana, tuwasikilize wao na lipi la kuzungumza. Akhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani habibi?
Naitwa Muntakina Athman Shemot.
Mutakina Uthman, hutuba umeisikiliza, tuambie kile ambacho umekingamua katika hutuba hii, una lipi la kusema?
Kusema la kweli, tumeshukuru shekhe wetu Nurudeen Kishki kwa ziara yake kuja msikiti wetu Masjid Jumaa, na hutuba yake mashallah ni hutuba nzuri tumesikia, na hasa hasa hutuba yenyewe imetulenga sana sisi kama vijana mabarobaro, kwa sababu vijana ndio misimamo ambao wanaweza kusimamisha kila jambo ama wanaweza kusimamisha dini kama alivyoelezea shekhe, kwa sababu vijana ndio walikuwa wako mbele katika masala ya dini. Kusema la kweli imetulenga sana kwa sababu vijana wako sana nyuma masala ya dini kisaru huku kwetu, kwa sababu hatukupa kipaumbele masala ya dini. Kwa hivyo shekhe wetu mashallah umetulenga sana, na tumeshukuru kwamba mawaidha yake ambayo ametupatia yametuingia na tumeingia katika fahamu ya kwamba sisi ndio tunaweza kama vijana.
Asante sana. Huyo ni moja tu kati ya wale ambao wamezungumza juu ya kile ambacho shekhe amekisema, lakini pia niko na akhi mwingine hapa, naye atatueleza kile ambacho amefaidika nacho kwa upande wake. Habib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tuambie unaitwa nani na ni mkazi wa wapi habibi?
Mimi jina langu naitwa Misbah Siraji, ni mkazi wa hapa Kizingitini.
Tuambie kwako hutuba imekugusa kwa namna gani?
Kwangu kugusa imegusa kwa aina nyingi sana, kwa sababu kulingana kwa vile dini ya sasa ilivyo, vijana wengi tumepotea sana, kwa sababu sasa hii shehe wetu amekuja kugusia mengi mambo ya uraibu, banarati, wengine wanasaga miraa. Najua sasa hii mengi yameingia akilini, sasa hii watakuwa navo wakiingia msikitini kusikia radasa vizuri sana
Kipi ambacho unaweza ukawashauri vijana wenzio kuhusiana na hili ambalo shekhe amelizungumza baadaye mnapokuwa katika maskani, katika shughuli zenu?
sana. Sasa vijana wengi tukiwapata maskani, tukiwagusia kuambia tuateni mambo ya kukaa maskani, tuingie msikitini, ndo najua wao watalegea nyuma sana, hatokaa maskani. Kuwaondoa pale maskani kuambia tuingie msikitini, ndo muhimu sana, ndo dini yetu ya Kiislamu.
Asante. Tumalizie na ndugu yetu mwingine wa mwisho hapa, tumsikilize yeye naye ana kipi kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa katika hutuba ya leo. Habibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina kamili naitwa Kasim Said.
Sheikh Kasim, tuambie kwako hutuba umeng'amua kitu gani kwa kile ambacho Sheikh amekiwasilisha?
Hutuba ameelezea vizuri shehe wetu, hasa hasa sisi mabarobaro vijana ni tushikamane sana na dini, tusiache misikiti masaa yote tukuwa msikitini, tuifuatilie dini yetu. Yaani kwa ufupi tuisome dini yetu.
Asante sana.
Sawa. Shukrani jaza.
Ni kutoka hapa katika msikiti huu wa Jamia uliopo katika mji huu wa Kizingitini ndani ya kisiwa cha Pate katika kaunti ya Lamu Mashariki. Ni baada ya swala ya Aljuma ambayo imemalizwa hapa ikiongozwa na Sheikh Nurudeen Kishki, lakini kubwa ni hutuba ile ambayo imewasilishwa hapa, kila mmoja akieleza vile ambavyo ameyafahamu. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Sina la ziada kutokea hapa katika msikiti huu. Naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, nyuma ya kamera alikuwa Omar Nganga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.